Kuna baadhi ya wanawake hawawahitaji wanaume. Hawa ni wanawake ambao kwamba wamejihisi na kujiona kwa nafasi yao ya mapato katika maisha, ima wana kazi nzuri, wana pato zuri, ni wafanya biashara waliofaulu, wana milki za kibinafsi za makampuni au za mashamba au za mifugo, vyovyote vile vya kilimwengu vyenye thamani wao basi wako navyo, na hata wakafikia kiwango cha kwamba wanapohitaji kujistarehesha kimwili basi wanatumia vile vidude ingiza na kuhisi wao hawahitaji waume katika maisha yao. Hili haliwezi kuwa sahihi, ni kinyume na asili yetu sisi kama wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhana alipoumba wanaume pia vile vile akawaumba wanawake. Katika Suratul Rum aya 21 Allah Subhana sema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, Alhafidh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari, mmoja wa ulama tafasiri, anasema wa min ayatihi wa min hujajihi wa adillatihi, na kutokamana na hujja dalili zake za kuonesha uwepo wa Allah subhani kule kuwaumbeni nyie waume kutokamana na nafsi zenu wake ili mupate utulivu. Hizi pea mbili za mke na mume zinaleta utulivu kwa mume na mke. Mume ahitaji mke, mke ahitaji mume, kwa sababu ya nguzo mbili msingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhana kajalia. Mbele mwa aya Allah Subhana asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahmanan, akajalia baina yenu nyinyi waume na wake mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma, ikhtalafa ulama at-tafasir an hadhaini kalimataini wa huma almawadda wa rahma. Wanavyuoni tafsiri wametofautiana juu ya vilima hivi viwili, almawadda wa rahma. Abu Ja'far ibn Jariri rahimahullah asema almawadda ni aljimaa, ni kule kuingiana, ni kule kuingiliana kimapenzi kwa tendo la ndoa kati ya mume na mke. Waljimaa wa rahma ni alaulad au alwilada, ni kule kupatikaniwa kwa kizazi au kupatikaniwa watoto. Wengineo wakiwemo kina Mujahid, kina Ikrima na wengineo wakasema ya kwamba almawadda ni alhubbu warahma ni allutfi. Ala ayati hala, ni kwamba mwanamke yuhitaji mwanamume kama namna mwanamume anavyomhitajia mwanamke. Inawezekana sio kila mwanamume yuamfaa mwanamke, na sambamba sio kila mwanamke yuamfaa mwanamume. Mwanamke anapaswa awe na mume ambaye kwamba ana love, ana tenda na ana care.